Yanayokuzidi uwezo. Una jirani yako, hutapata jirani mwingine hata ukihama. Huko Kakerere kuna mtu alihama, akahama majirani zake. Mmoja wa majirani zake alikuwa kaka yake. Kwa kisa mke wa kaka yake ndiye anasababisha mke wake mimba ziwe zinatoka. Wakahama wakatoka Kakerere wakaenda Kakanja. Sasa Kakerere na Kakanja ni kama kijiji kimoja. Sawa, akahama. Alafu mwingine alikuwa ni mtu wanaita Wahimba, watu wa sijui wapi, Sumbawanga, sijui Kigoma, sijui wapi. Jamani, watu wa Kigoma mnihurumie. Abanze simbizi hata ubwo muhimba mushemeji yange mbo bakusababisha. Kumbe bahati mbaya hakwenda hata hospitali kujua sababu kwa nini mimba zinatoka. Ahama aja Kakanja, agure kibanja Kakanja, agerayo akabia Kakanja, akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, enju ya jirani esya bati mwabamanyire ogwo kyamwihire kuriya n'enaku ze zaizire nazo. Ekyaro kikora omukutano huyu ebika bitakatokeyaga tangu tunakaa hapa enzi na enzi tine enju erahire omu kyaro muno. Ogwo omuntu ekimulesire aha niwe ayokize ebintu. Tibamuvamia, tibatemangene, enju tibagikambura, tibamuteera, tibamutema maguru. Mpaka ninavyoongea sasa hivi, mheshimiwa, sasa inaonekana hiyo sijui ni za ndani za chini chini, nyingine tunakuficha. Usije ukakosa amani sasa ukatoka kwenye misa unakimbia kuangalia wananchi wako. Birahoire hajua kwebabiremu ni vya siku kadhaa, yani nafikiri labda ulikuwa hujaingia ukumbi. Basi omusajja aba mulema, akawa mlemavu, nyumba wakaibomoa, watoto wakakimbia. Tunajifunza nini kwa kisa hiki? Alikimbia, eti anakimbia shida, akaenda kuwa shida na akaangukia shida kubwa zaidi. Usimkimbie mwenzako kwa sababu ya shida. Usimtelekeze jirani yako kwa sababu anakupa changamoto. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizo changamoto. Mbebe ni jirani yako, ndio umepewa. Tafuta namna unaweza ukaishi naye, maisha yasonge mbele. Bwana Deus Sorio nje musangire oku okwakozire kyonka basista babireri okunasanga omu office okuyandeba kubi ndeba kandi nawe ndeba amaigo gaitu ni hayo. Kweli utatoka umebeba watu. Deba mazaro kwandebire ko mwana wange akarwara, deba akakaze kaziritima, deba mawo wange tasingire asingire wanaka kwa sababu wange bakamureba kubi. Utatoka umebeba watu. Beba vitu vichache vinavyokuhusu, havitakusumbua. Wewe ulivyo navyo ndivyo Mungu amekupatia. Kama amekupa ugonjwa ni wa kwako, ubebe. Amekupa biashara ni hiyo hiyo Mungu amekupa. Amekupa mke awe ni mbaya, kwa nini ulimchukua? Usije ukaanza wangai nendali okota kuzibona noja kumtwara okota kuzibona ezo endali kala ine endali owange niwagira embaliga nomutwara nizo wayenzire. Abamaguru garyokire bakaba bariho kyonka bahigo w'embaliga. Sasa usifike sehemu ukaanza kuanza kufikiria wa wengine. Owange n'omusinzi niwo wayenzire. Abarokore bakaba bariho abatakunywa amarwa kyonka otinye nintwara ogu. Mukabanza nimuteere whisky hamwe nimuchumbiana. Nomuhe whisky natayo nati mchumba mchumba, my baby, my sweetheart. Mbwenu gakoreya gagoba point. Usimkatae, mbebe tu ni Zako na pole zako ulizitaka mwenyewe. Usimchoke, ni mwenzako. Nenda vizuri. Kichaa mmoja akiwa kwenye okota okota maokoto yake, sasa maokoto mnafikiri ni pesa, kichaa hawezi akaokota pesa. Maokoto yake ni vyakula vya jalalani. Sasa kama sikukuu hizi mama bagira walile vyakulia kwali bikashesha, kichaa akawa anapita na okota okota, ilikuwa mwaka mpya, kaokota okota anakula kula. Akiwa hapo akaona mtu anakuja na wamembeba kwenye machela. Kabla kwenye machela ya akaona mtu anambeba kwenye machela. Kichaa akasema, akamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu nakushukuru, walau mimi nimetembea kutoka Kakonko mpaka hapa, mwenyewe sijabebwa. Mungu nasema asante, walau mimi si kama huyu anayebebwa. Akamshukuru Mwenyezi Mungu. Yule mgonjwa aliyokuwa amepelekwa kwenye machela ana miguu yake miwili. Alipofika hospitali akaona mgonjwa mwingine amekatwa mguu. Sasa kadiri alivyokuwa anapona pona, akasema, Mungu nakushukuru, pamoja na ugonjwa wangu, alikuwa na ugonjwa wa kubanwa kifua, lakini nina miguu. Huyu ataishije? Hana miguu. Akamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa katika wagonjwa waliokuwa mule wamelazwa, mmoja hali ikawa mbaya, wakampeleka chumba cha mahututi ICU. Alipofika mule akakuta watu wanakoroma, yani hawezi wakatoa sauti, yani kwa bado anatoa sauti. Akamshukuru Mwenyezi Mungu, walau hajafikia hatua ya kukoroma kutotoa sauti, anaweza kaongea na daktari. Lakini yule anayekoroma alipoangalia pembeni akaona mmoja amekata roho. Kimoyomoyo alikuwa aweza akatoa sauti, lakini moyoni akasema, Mungu nakushukuru, hata kama nimefungwa kuwa na haya magesi, lakini huyu ni kama hapumui tena, huyu amekufa. Akamwambia Mungu nakushukuru. Ile kumshukuru Mwenyezi Mungu kulimrudishia matumaini. Ile oksijeni ikafanya kazi, waliona mtu ananyanyuka. Vipi? Ile furaha ya moyoni ikamletea